Hata kuna njia mingi ya kushika panya. Ukiweka mtego iepe, kesho utaweka sumu kwa unga, si ndio? Kikunywa maji ipone, utachukua ile ya gamu ikije isimame hapo, si ni ukweli? Kwa hivyo kuna njia mingi ya kupigana na pombe. Sio lazima tukimbizane, sio lazima tupigane, na sio lazima pia tuwapeleke jela, si ndivyo? Kuna njia ile ya upendo. Livyo Mungu anawapenda. Mungu anawapenda zaidi kuliko hata vile mzazi wako anawapenda. Mungu anawapenda akamtoa mwanao wa kipekee ili aje awafilie nyinyi na mimi ili tupate uzima wa milele. Redio ya Jehova kutangaza injili ya Bwana na kuomba na nyinyi mjue ya kwamba Mungu anawapenda, hata madamu wenu pia anawapenda. I love you so much. Praise the Lord. Hivi ndio tunakimbizananga na nyinyi hapa kwa mtaro, sio kwamba nawachukia. Mimi utaka mpone, muokoke na mji wa Mugunga iwe nzuri. Mnajua tukipunguza walevi hata wagema watahama. Praise the Lord. Ukifungua duka ukose mteja, utafunga uende mahali kuna wateja. Nikaambia Mungu afunge malango ya wagema, wateja wakosekane, ili mji wa Mugunga ipone. Nawapenda sana.
Damu ambao tuwezi kuweza mambo ya dunia hii, wewe ndio utaweza. Mungu wetu tusaidie, utuongoze, ututawale, utuhurumie. Wewe ni Mungu wetu, jina lako litukuzwe, wewe ni Bwana. Asante kwa mapenzi yako ambao umetujalia tukaishi katika dunia hii tukiwa na uzima na uhai. Asante maana umetenda makuu. Jina lako lipewe sifa, jina lako lihimidiwe. Usiloomba mfalme utuombee. Jina lako lipewe sifa, jina lako lihimidiwe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Sema asante kwa wenzangu kwa kufika kwenyu hapa na nashukuru. Tuendelee na huyo mwito. Madam, hata mimi sasa nimekaa mwezi mmoja siingii huko nilitoka.
Amen.
Huko sidhani kama utanipata tena.
Kile ambacho naomba kwa wazazi jumla, vile unakutana na wazazi, ambia wazazi waweze kuombea watoto wao, waweke kwa maombi, ili nasi tukiomba yale maombi yanafanya nini? Yanafanya kazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu kwa sababu tulianza hapa na tunaona tumeunganika na madam anatuunga mkono na tuko tayari kuendelea kueneza neno la Mwenyezi Mungu, na tutang'ang'ana na tutaendelea na tutazidi kuombea wenzetu ambao wanaingia mtaro watoke kwa mtaro, tueneze neno la Mungu.
Tunachanga zaka kidogo hapa. Hii zaka iende kwa mtoto yangu. Sichukui zaka kama mimi ati mchungaji wao wala mtu yeyote. Ila hii zaka tunaitumia kwa njia ya kuwasaidia. Labda mmoja kati yetu anaweza kuwa na shida. Tunaweza kuwa tunakaa hapa tunaomba pamoja. Labda ndugu yangu mtoto wake ako nyumbani. Kile kinamfanya asiende shule kitu very minor. Na yeye hawezi, labda hana set, labda hana vitabu viwili vitatu vinamkalisha nyumbani. Tukikaa mahali hapa tuna share mind, tunakuwa na open forum, tunazungumza na discuss ni watu wanafinyika. Hiyo zaka ikitoka namna hiyo, kama kuna mmoja wetu mwenye amefinyika, tunampa. Hatumpi pesa, ni nini? Vitabu Tununua vitabu mtoto aende shule. Ni nini? Nilala njaa jana, labda hakufaulu kupata hustle yoyote wiki moja mzima. Tunachukua ni nini unakosa chakula wewe? Twenda hapo chukue cha gorogoro, tununulie omena pale, tununulie vitunguu, nyanya, mafuta na nini, tuiweke pamoja. Tunataka kwamba turejeshe ule utukufu wa kanisa ya kwanza, ya kwamba walikaa pamoja kwa nia moja na mawazo moja, na miongoni mwao hakukuwa na hata mmoja aliyekosa chochote. Bwana asifiwe. Hiyo ndio ajenda yetu, huo upendo, the love of God. Mungu awabariki sana. Naitwa Isaac Msavi.
Bwana asifiwe tena. Mimi leo nina furaha kwa sababu tunaona kwamba maisha yetu inaanza kubadilika. Jambo ni kwamba tumpende Mungu na Mungu atatusaidia sana. Na jinsi vile tulianza, maono haya ni makubwa, ni kwamba tumekimbizana na serikali. Umepata wengine wameshikwa wakaketi ndani wakatoka, na hata kwa hayo yote kuacha pombe ikakuwa ni ngumu. Ndiposa tukakuja na lengo kwamba Mungu ndio anaweza yote, na Mungu anaweza kubadilisha hata kilicho kibaya kikuwe nini kizuri. Ndiposa tukaanzisha kanisa hili letu, na ni kanisa ambalo linamwabudu Mungu, ni kanisa ambalo linatumikia Mungu na linamwabudu Mungu, ni kanisa ambalo linataka kubadilisha mienendo za watu wetu kwamba tubadilike. Ni kanisa ambalo lina malengo Ya kuinuana. Ni kanisa ambalo linataka kubadilisha mji wa Majengo ili watu waweze kumjua Mungu.
Amen.
Kwa hivyo tunashukuru Madam Chief, Sub Chief kuingia hapa leo. Hii ni kuonyesha kwamba unadhamini watu wa Mungu, unadhamini watu wako. Na lengo letu hapa haswa ni kuhakikisha kwamba watoto wa wazazi hao ambao mnaona nyuma wanaenda shuleni, ili iwapo mtoto atafukuzwa shule, tunajaribu kuja pamoja ili tunasaidia, kama ni vitabu tununue, kama ni amefukuzwa karo kidogo, tunachanga pamoja na watoto wanasoma. Tunataka tuinue jamii hizi zetu zote ili nasi pia tukae tuonekane kama ni watu mbeleni pa macho ya Mungu.
Habari yenu wote. Mimi niko hapa naitwa Thomas Abuti Anjere kutoka Kisa Location. Na tangu nianze kuhudhuria makanisa yote, makanisa si vituo vingine hivyo. Ndio mara ya kwanza kuonako mheshimiwa kama chief ama sub chief kuingia kwa kanisa kuhutubia sisi na kuongoza sisi kwa njia sawa.
Amen.
Nilizaliwa mwaka 48. Nilianza kunywa pombe mwaka 72. Hata nilikuwa nikificha kwa choo wakati nikiwa kazi ya serikali. Kwa hivyo ninaomba ikiwa kanisa hii imefunguliwa tarehe ya leo Februari mwaka 2026, na mheshimiwa ndio huyu na mheshimiwa ndio huyu, umesimama hivi, Mungu asimame mbele.
Amen.
Kidogo. Bwana.
Mimi ni Pastor Everlyn Otatwa nikiwa naibu wa chief kata ndogo ya Mugunga. Walio nyuma yangu ni watu wangu wa Mugunga na nawapenda. Saizi tuko na Rapid Raid Initiative. Ile raid, ile uamuzi rais amesema pombe ipigwe vita kwa siku 100 bila kupumzika. Na mimi nikakaa nikaona sio lazima nishike watu niweke ndani. Kuna njia mingi ya kuua panya. Kuna watu wako hapa tumewashika wamerudi bado wanafanya nini? Vile mwalimu amesema. But nikawa naambia Mungu afanye kitu. Na kawa kuna siku sini akaniambia, madam, kuna watu wanakaa mahali wanafanya kazi fulani. Nikawaambia niko kwa kazi ya raid. Hata hii kazi niko ndani, obvious mimi kwangu niko raid. Kwa sababu nimekuja kushughulikia mambo na nini na walevi na wagema. Nikaona ya kwamba leo hii nikuje kwa njia nyingine tofauti. Nikuje kwa njia ya upendo. Hata hawa vijana wetu walevi wajue ya kwamba Mungu anawapenda na pia madamu wao anawapenda. Ndio maana leo nimekuja hapa, nimeandaa ibada yetu hapa leo pamoja na mchungaji wao Isaac. Tumepanga ibada yetu hapa, tumehubiri, tumeomba pamoja. Mimi naamini ya kwamba tukitumia njia hii, naambia hata wenzangu kule nje, saa zingine wananiitanga mama wa mpini. Na mpini sio kila siku. Leo nimekuja na mpini wa Yehova, si ndio? Mtu akishuka Njoroge wanamwambia unaenda wapi? Kwa madamu wa Njibi. Huyo madamu wa mipini. Leo nimekuja na mpini wa Jehova. Na mpini wa Yesu hauumizi. Bwana asifiwe sana. Unakuleta polepole. Leo nimekuja kuwaleta kwa upendo. Na ombi langu ni kwamba mmkubali Yesu, mwachane na ulevi. Tumeona pombe imeua watu, tumeona pombe imeharibu ndoa za watu, tumeona pombe watu wengine kazi imeharibika kwa sababu ya pombe. Na vile mmeamua hivi, wacha tuende mbele. Mimi nimejitoa. Huwa niko na ibada kanisani, but I'll be coming to this service every Sunday. Nimejitoa. Nitakuwa nakuja hapa ibada ya kwanza hapa, niende ibada yangu kule. Na vile.